Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.
Kitaa kinamishe kibao, nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Nembo wa mtaa Motown Sanya. Hayo ni maneno ya Professor Jay au vipi? Kwani utaniambia nini? E bwana, leo niko na Professor Jay kwenye Hivi ni Kweli ndani ya Wasafi TV. Africa is watching. Nembo wa mtaa Motown Sanya au vipi? Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Ha, kapo hapo ulipo Jobag Classic Wear Sinza, lakini Abdi Shoes miguu mikali tunapoa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mimi najua sasa hivi ni mfungo, lakini hata miziki pia tunasikiliza.
Nasikiliza eh.
Sogea kwa hapa barabarani kidogo. Mambo yanaenda lakini tugeukie kamera.
Ah, fresh. Yes.
Professor Jay, unampata vizuri kwenye track yake ile mtu tunaichambua hapa mimi na wewe sasa.
Yes. Nampata mkongo. Aha.
Kwenye mziki nimeanza kabla yako, kamuulize mama yako.
Utaniambia nini?
Hiyo inakuwa maana gani? Anakuwa anawapa taarifa vijana vijana ambao wako kwenye game kwa
Yani kwa sababu yeye ni mkongwe, legendary wa kitambo. Kwa hiyo anawaambia vijana wanaokuja sasa hivi kwamba ameanza kabla yako, ikamuuliza mama yako alikuwa anamsikiliza.
Ndio. Mama alikuwa anamsikia.
Alikuwa anamsikiliza kitambo hicho eh.
Bwana ile kama ina kwenye mziki nimeanza kabla yako, kamuulize.
Kamuulize mama yako.
Hivi tunaenda hivi kumuuliza. Oya mama, vipi ulikuwa unamsikiza?
Ndio alikuwa anamjua legend professor. Mama atasema nilikuwa namsikiliza kipindi kile.
Ndio.
Si unajua kipindi kile aliotoa cheni katoa cheni bandia, na aliotoa pesa katoa pesa bandia.
Kabisa. Shahidi ni mama.
Ngoma draw, shahidi ni mama.
Hapo ametuambia kwenye bunge kule alikuwepo na wengine ni baba zetu, shahidi unajua bwana utaniambia nini?
Ile ndio Professor Jay wa kitambo. Utaniambia nini kweli ngoma? Akaandika. Kwanza professor unajua anaandika, ni mtu mzima alafu anajua kuandika vitu vyenye maana.
Hiyo ndo pointi sasa.
Ndio point. Na mimi namkubali kishenzi. Namkubali sana, yeye mwenyewe anajua.
Hata mama anajua.
Hata mama anajua.
Bwana kamuulize wewe, itabidi tukamuulize mama. Mama Professor Jay vipi?
Vipi inakuwaje?
Tumuulize hata Dingi pia.
Legend. Bwana, fresh hicho vipi?
Inakuwaje ndugu yangu? Mambo yakoje?
Fresh.
Naona unapagamisa.
Napaga misatari.
Eh?
Bwana hapa nilikuwa na si unaona mzigo huu?
Eh.
Kuna mtu nilikuwa nampelekea delivery.
Ah, basi mguu wako wa heri mzee.
Uwe.
Mguu wako wa heri, nashukuru Mungu.
Nitakuachia moja kwa heshima na taadhima.
Nini?
Bwana hii ni juisi inaitwa namba moja.
Namba moja.
Nakumbuka ngoja nikupe moja.
Ina kweli.
Hii bwana hii ni wa baba.
Sasa nitakuwa nimechukua juisi ya mtu.
Hapana, kwa heshima nakukubali kishenzi mwanangu.
Eh. Eh.
Hii wanakunywa wanaume tu.
Eh. Wanaume tu.
Mujarabu wenyewe namba moja kutoka kwa ABK majuisi.
Ah. Namba yako ni?
Hiyo ndo namba yangu.
Ah, basi tutawasiliana mwanangu.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Bwana.
Eh?
Bwana siku itakuwa tamu kishenzi mwanangu.
Au sio? Pamoja sana.
Pigie basi hata lile goma lile kidogo. Kwenye mziki nimeanza kabla yako, shahidi.
Utaniambia nini? Kuna mstari mmoja mimi naupenda ambao uko na sijaukalili vizuri lakini unasema wakati unatafuta usikate tamaa, hapo atakukatisha tamaa.
Eh.
Nikumbushe kidogo hapo, mimi napapenda sana hapo mwanangu.
Kumbusha.
Asante.
Mwanangu hiyo ni hatari.
Na.
Kunywa mwenyewe utaniambia bwana ABK majuisi. Hii ngoma ni balaa, inaitwa namba moja hii.
Nasaidia nini?
Hayo sio.
Hii bwana kwa ajili wanamume hii. Hii ni kwa baba wanamume, inasafisha safisha, inaweka mambo sawa, inarudisha heshima kidogo, si unajua?
Inasafisha safisha. Inaweka mambo sawa.
Kubali.
Nikupiga na wewe moja mwanangu. Siwezi kukuacha hivi hivi mwanangu kaondoka.
Ina
Hebu piga na wewe hiyo mwanangu.
Hii na mimi umenipa.
Bana.
Hiyo. Noma sana.
Bwana shahidi ni mama.
Mwanangu hivi vitu hivi utaniambia mwenyewe ukishapiga.
Kwambia nini?
Utaniambia nini? Mjini ndo tupo na legend ndio huyu mwanangu.
Bana, pamoja mwanangu.
Haina noma.
Saluti, tutawasiliana.
Shukrani sana.
Asante sana mwanangu.
Bwana mwanangu umeitengeneza siku yangu vizuri sana.
Mwanangu nembo ya mtaa.
Motown Sanya mwenyewe. Nembo ya mtaa.
Bwana siku ya leo
Imeisha vizuri kikamilifu. Alafu kwanza umenikutanisha legend na nimekutana na chama la wana, mimi mwenyewe ni wana. Bana, utaniambia nini?
utaniambia nini?
Nimemaliza. Shukrani pamoja.
Oji baba.
Hii imeisha.
Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako.
Mama, mimi natamani sana kuongea na wewe mama. Tutolea ngoma akatuambia kwenye mziki yupo kabla yetu sisi vijana vijana, shahidi ni mama zetu. Na mimi nikasema wewe mama sasa ndo utakuwa shahidi hapa. Professor J unamfahamu mfahamu?
Fahamu.
Professor J unamjua?
Namjua. Na kwenye TV anafanya vizuri.
Anafaa vizuri sana. Eh bwana eh.
Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea Mungu aendelee kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo shahidi hapa kweli amekuwa mama. Maana alituambia kwenye mziki ameanza kabla ya vijana, shahidi mama zetu ambao ndo nyinyi. Kumbe kweli nyinyi ni mashahidi.
Kweli si ni mashahidi.
Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako.
Nishawahi kumuona kwenye TV live hivi, sijawahi kumuona.
Nikikwambia labda mimi nakukutanisha naye leo, utamwambia nini?
Hapana, mimi napakia mzigo naondoka.
Ah, unaondoka unaenda wapi?
Mimi nafanya biashara, gari yangu ile pale.
Ah, ukae huko.
Napakia mzigo nakaa Kijitonyama.
Ah.
Kwa hiyo napakia mzigo naenda Kariakoo, nitachelewa.
Si yuko hapa Professor J, hebu njoo bwana, toka kwenye gari hapa mama akuone bwana. Professor J, shahidi ni mama, kijana wako.
Mama.
Oh, baba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Habari ya siku.
Pokea kwa huku mama.
Pole na majukumu.
Nimefurahishwa na dua lako mama.
Hongera tu kwa kazi nzuri, naendelea kuwa hivyo hivyo.
Amina mamangu.
Mwenyezi Mungu atakubariki. Kila anayetafuta kwa moyo Mwenyezi Mungu humpa.
Amina mama. Kabisa.
Haya, inshallah, nashukuru.
Nashukuru mamangu, Mungu akubariki kwenye biashara zako na akupe maisha marefu zaidi.
Haya. Haya, amina, amina. Amina baba, amina.
Amina mamangu.
Haya, asante.
Asante.
Shahidi ni mama kweli, shahidi ni mama.
Asante mama.
Mama asante sana.
Ubarikiwe sana mama.
Baraka bwana hii mama, nashukuru. Kweli bwana, kama alivyotuambia Professor J kwenye mziki ameanza kabla yetu, shahidi ni mama, na mama tumemuuliza.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Kwa mimi hapa namkubali sana Professor J, namkubali sana Mwana FA, umeona bwana, namkubali sana FDQ, ni wasanii ambao wameanza game kwa muda mrefu afu bado tunawaona wapo. Umenielewa? Unakutana nao wote watatu pap, Mwana FA, Professor J, alafu na FDQ. Alafu umekaa nao yani unapiga nao mastori.
Da, bwana. Hata kwa tunacheka sema tutapiga nao story wote, yani kwa pamoja fresh, mambo yataenda, tutabonga sana nini, si unajua?
Yaani sana sana tutaanza kubonga kuhusiana na nini sasa?
Kuhusiana na muziki nini, muziki wao vipi, yani kwamba sana kama kawaida.
Inakuwaje? Mambo vipi? Kama kawaida.
Ile ile profesa.
Hip hop iko hapo?
Hapa hip hop haijakaa bwana. So kweli haijakaa bado.
Haijakaa? Usikilize hip hop?
Hip hop nasikiliza, ila sasa ukisema hip hop ipo maana yake unamaanisha kwamba hata mimi mwenyewe kwamba hip hop naijua.
Ah, unasikiliza yani ipo.
Hip hop nasikiliza.
Ah, mambo yakoje lakini?
Nasikiliza. Mambo fresh.
Piga story sasa. Prof huyu hapa.
Ulisema ukiungana na sisi utapiga story. Niambie maneno mawili matatu ya kuondoka nayo
Dai bwana. Sasa bwana nakukubali sana Professor J.
Au sio?
Ngoma zako nazielewa, upo vizuri.
Niambie mapungufu yangu mawili au moja.
Ongea ukweli sasa hapo, usiogope.
Niambie ukweli. Mimi nataka kujifunza, sitaki unisifie. Najua unanikubali.
Da.
Niambie nimeongeze nini, wapi kimepungua ili niweke muziki wangu poa.
Bwana mimi kama mimi profesa.
Kipi kinakuudhi kutoka kwangu?
Da bwana mimi sijaona nisiongee uongo.
Kwa nini aliacha kugombea ubunge? Iko ndo kinachoniuzi mimi. Wewe hakikuuzi.
Kumbuka usione noma, wewe niambie tu bana profesa fanya hiki.
Sasa sasa
Ah, basi nishauri nifanye nini katika mapungufu yangu yale. Niambie kwenye mapungufu, kwenye kunisifia acha.
labda uongeze juhudi kidogo kwenye muziki, na kama inawezekana ni ngoma zizidi kuwa nzuri na zitoke katika mfululizo na mpangilio mzuri yani.
Ah, mfululizo. Kwa hiyo niongeze speed ya kutoa ngoma kwa ngoma.
Yeah. Na ziwe nzuri. So unajua kunaweza kutoa ngoma mfululizo afu zikawa hazieleweki.
Goma jipya umelisikia lakini?
Ngoma jipya sijalisikiliza.
Kwenye mziki nimeanza kabla yako, kamuulize mama.
Eh bana, poa mwanangu.
Bwana Profesa J, shout sana bwana.
Pamoja, pamoja sana. Sawa sawa.
Tupo pamoja sana jamaa.
Bwana
Asante sana mwanangu.
Jina dogo tu leo mnaanza zogo, kinywa cha mzee kinanuka, maneno yake yanaponya na kuonya.
oji mwanangu.
Kama una jicho la tatu ona.
Mzee shikamoo.
Marhaba.
Anasema kijana mmoja anaitwa Professor J.
Ndio,
Kinywa cha mzee kinanuka lakini maneno yake yanaponya.
ndio.
Hii ikoje, ina maana gani mzee wangu?
Kinywa cha mzee ni kweli mazungumzo yake ni mazuri, lakini kinywa chake kinanuka. Lakini huenda ikawa kinywa cha mzee kisinuke, cha kijana kikawa kinanuka, kwa sababu hii inatokana na teknolojia za utendaji wa mdomo wako utakapotekeleza. Bwana, takiwa utekeleze huduma za afya, upige mswaki asubuhi wakati wa kulala, basi mdomo utakuwa utoe harufu. Lakini maneno ni ya busara sana kwa watu wazima, kwa sababu sisi tumetoka zamani. Kwa vijana sasa hivi nyinyi muziki hamna, ndio
Hatuna mziki.
bali mna mambo tu ya utweshi wa vijana. Na sisi kwa Waislamu tunasema kijana ni mwenda ni nusu, ujana ni nusu wenda wazimu.
Muziki tulikuwa tunacheza sisi.
Zamani hiyo Azalila ndio mzee.
Naam. Sababu sasa hivi hata wewe ukiusikiliza muziki wa kijana una tofauti na muziki yetu ya zamani. Muziki ya zamani mpaka sasa bado inaridi ndani ya masikio, utaisikiliza.
Ndio maana basi ngoma yake aliotoa alituambia kwenye mziki ameanza kabla yetu, shahidi ni nyie wazazi wetu,
Sasa ile kuiga anashindwa Professor Jay. Unaona bwana? Wao wanashindwa kabisa kuigiza muziki.
kama akina Professor Jay walivyokuwa wanafanya. Kwa hilo ni tatizo kwa vijana wa sasa hivi.
Ni tatizo vijana kwa sasa. Unaona bwana?
Tutawapata juu wapi kama akina Professor Jay sasa mzee wangu?
Ni mtihani huo sasa. Kwa sababu mazingira yenu kwanza hamtaki kuelekezwa. Nyinyi mnajifanya mnajua, sisi madingi hatufahamu kitu. Lakini sijui na mimi utaniomba utaniruhusu nikuulize swali?
Niulize tu mzee wangu.
Lakini nitakuuliza swali la kukuudhi katika nafsi yako.
Niulize.
Maana ukweli unauma kuliko uongo.
Na hili swali kama nishalijua hili.
Ushalijua Nakuuliza sababu gani, nini kilichokufurahisha kusuka nywele?
Hebu niulize. Nilijua hilo swali.
Shikamoo baba.
Marhaba. Leta habari.
Habari ya siku.
Ila kheri.
Na mnaendeleaje?
Professor Jay huyo hapa.
Namshukuru.
Mimi naitwa Professor Jay.
Namfahamu kwa sura.
Unamjua? Kwa swali langu limeshabadilika, au umelijibu?
Namfahamu kwa sura. Haya. Swali lako halijabadilika, bado liko pale pale, una wajibu wa kulijibu kwa sababu taaluma unazokana nazo sizo zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba. Kwa sababu nywele kusuka mwanamke, kuvaa heleni mwanamke, kuvaa kidani mwanamke ni uvutio kwa wanaume.
Ndio mzee wangu. Sawa. Sasa nami namvutia nani?
Sasa hapo sasa ndio maana nikakwambia kwamba swali langu litauma ndani ya nafsi yako, lakini ukweli ndivyo ulivyo.
Lakini hapa nimesha nalijibu. Nitakuwa nawavutia watoto wa kike.
Haya. Mwanamke hana kivutio cha kumpenda mwanamume.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Tuongee tu na Professor Jay, labda tu tunakaa naye hapa tunazungumza naye mawili matatu. Mbunge nje ya bunge, wewe utamwambiaje kuhusiana na hiyo mbunge nje ya bunge?
Unajua kwanza alichokuwa nakifanya ni huduma. Pamoja na kwamba sawa yuko pale bungeni, lakini alikuwa anahudumia wananchi wa jimbo lake. Sasa kwa kuwa alikuwa na hiyo passion ya kuhudumia wananchi, haijalishi kwamba ameshatoka nje hayupo, lakini kwa kuwa bado ana mapenzi na Mikumi na jimbo lake, nadhani bado ana jukumu hilo,
Endelea kuwahudumia akiwa nje.
endelea kuwahudumia, kwa sababu ni kitu ambacho alishakiapia na kujitoa. Naamini bado wananchi wanamhitaji. Siwezi kuongea sana, nadhani unanielewa.
Kuelewa vizuri sana.
Yes, kwa hiyo
Nafikiri hata wewe pia utakuwa umemuelewa mheshimiwa.
naona ananichungulia tu.
Mambo.
Safi.
Hali vipi?
Salama kabisa.
Umemaliza kila kitu. Nadhani sina cha kuongea.
Ongea.
Umeongea vitu deep sana kuanzia mbunge nje ya bunge, kwamba ubunge ni wito na ni kazi za wananchi, na ni kwamba tunatakiwa tuendelee kutumikia hata kama ukiwa haupo ndani, ile wito uendelee kufanya, uendelee kuwatumikia wananchi, na ndio kitu ninachokifanya.
Yes. Yeah. Yes. Ya, kitu ambacho unakifanya kwa mapenzi yako kinajulikana na mwananchi. Wananchi wa siku hizi sio wa zamani. Wananchi wa siku hizi wanaelewa kwamba huyu ametufanyia hichi, huyu ametufanyia kile, hamwezi mkatuambia kitu.
Nimekuelewa sana. Mungu.
Naona bado kwenye hip hop hujazeeka.
Umenisikia tena? Siwezi kuacha kwa sababu ni passion pia. Muziki nao ni passion na nimetoka nao mbali, kwa hiyo bado tunaendelea kufanya.
Yeah, of course. I can see.
Cha msingi ni kufanya kwa uhakika, tunakuhakikisha.
Sasa naomba jambo moja kwenye swala la muziki. Sasa hivi mbona ile ladha inaondoka, ile ladha tulioizoea ya legendary inaonekana kwa nini mnaruhusu kiki sana hao vijana wadogo, mbona wanaharibu muziki?
Yeah. Mungu wangu, unasema?
Vijana wadogo wanaharibu muziki kwa kiki za kipumbavu na skendo ambazo zinachafua kabisa tasnia hii ya muziki. Yaani mimi nadhani mna kazi ya ziada kuwafunda.
Mimi nakushukuru sana. Umeongea mambo mazito makubwa sana, na ndio maana tupo bado kwenye game kujaribu kuwahamasisha pia, kuwashape wakae vizuri, lakini pia na kuwashauri pia, kwa sababu tukiwa kama watu wazima tukiwashauri nadhani watajirekebisha na kila kitu kitakaa sawa.
Fanyeni kitu. Washepe, tengenezeni. Unatakiwa uwashepe. Nashukuru.
Nashukuru sana dadangu. Mungu akubariki sana. Tutafanyia kazi.
Asante.
Asante sana.
Je, aachane na uongozi asirudi tena kwenye siasa au
Mimi ningeshauri kitu kimoja. Unajua fani yake kwanza ndio ilimpeleka bungeni. Kama fani yake ilimpeleka bungeni, aengeendelea na fani yake, alafu bunge na ingeendelea vile vile.
kwa hata mziki asiache, aendelee na mziki, apige bunge yani kote?
Endelee kokote tu, riziki popote bwana, riziki popote.
Maana kuna watu walishamwambia bwana Prof, sirudie tena kugombea tena ubunge, achana nao.
Hapana, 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 hapana. Ile ni siasa, siasa tuna mziki, mziki. Ukipromoka huku unaweza kuingia sehemu nyingine.
Ukitoka huku unaweza kuingia sehemu nyingine. Ile ni riziki kama nilivyosema mwanzo, ile ni riziki, riziki tu.
Kwenye TV mara tunakuaga weupe, mara weusi, mara warefu, wafupi.
Ndio, ndio. Kama ule mwimbo ule uliosema tunakwenda Molo, nani yule?
Na mpaka Molo.
Da mpaka Moro, wale TMK.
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 Yaani mmefanana fanana kidogo, lakini ile usema mwimbo gani ule?
Ndio mzee.
Ndio mzee. Jamani namleteni maji, ndio mzee.
Ndio.
Visima, ndio mzee. Yaani pale umetia funzo, pale umetia funzo sio naambia bwana unatudanganya.
Alafu ikaja baadaye sio mzee tena, watu wakaja vinywa vya wazee bana vina busara, vina hekima, vina kila kitu humo ndani. Baba asante sana.
Asante nashukuru.
Nitakuja kukutembelea tena mzee Makusanya.
Mzee Makusanya. Wewe ukija pale kijiweni, kijiwe changu iko au kanisani pale tu.
Nitakutafuta babangu. Pa kanisani hapo.
Hapo kuna vijana wale bodaboda. Mimi Mzee Makusanya kwa jina langu la ukoo, lakini ukija pale kwa jina langu la kijiweni naitwa Mzee Bwege bwana.
Mzee Bwege. Sawa.
Ukitaka cha mtu lazima uwe bwege bwana. Na kipindi kile nani bwana Professor Jay, unakwenda unasimama, jamani naomba kula jamaa, namleteni kitu fulani, unakuwa ntefu sana, lakini baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Nakwambia labda ujaze nafasi iliyoachwa wazi hapa, au sio? Professor Jay baada ya mziki akaenda kugombea dash. Ni nini hapo?
Ubunge. Ubunge.
Kweli? Professor Jay ashakuwa mbunge?
Mikumi. Ndio Mikumi.
Mikumi?
Yeah.
Alikuwa mbunge wa Mikumi?
Mbunge.
Bwana, swali utakuwa umepata hilo. Uko vizuri.
Ndio.
Goma lolote, mstari wowote ambao uko kwa haraka haraka. Twende hapa.
Mimi napenda ngoma ambayo kafanya na Stamina eh. Hii mpya hii.
Hii hapa mzee, baba sijui baba nini hapa?
Amwambie hivi Stamina. Toa bange zako, alokuambia usisome ni nani?
Bwana we. Hivi nani ngoja. Toa bangi zako alokuambia usome.
Ni nani? Ningekuwa na uwezo wa kumpata Professor Jay na mimi pia ningefanya naye kazi.
Ndio.
So mimi pia naimba, lakini ndio hivyo tunapambana mtaani.
Una ngoma lako lolote hapa labda ulishusha?
Mimi nina ngoma.
Hebu imba kidogo hapa. Naweza kusikia kupitia Wasafi TV.
Au sio?
Twende basi.
Ah. Nimeota niowe yule Mshenga Steven Nyerere, nimualike mpaka yule kaka Simba na timu yake ile, Madam Lita na Salama, vizawadi wataniletea.
Na kuchukua na kupeleka kwa prof na kwambia mshawishi sasa akupe nafasi ya kurekodi hiyo ngoma studio kwake free.
Yeah.
Utaongea nini?
Mimi nitambia blaza, mimi nina talent, najua kuimba. Bwana du.
Bwana vipi?
Bwana bibi kama poa shao.
Inakuwaje? Mambo yakoje marhaba?
Salama bibi.
Mambo yakoje?
Ah, shwari bwana.
Uko vizuri nimekusikia.
Ndio.
Nimekusikia uko vizuri sana.
Ndio.
Uko mitaa ya Tandale sio?
Mimi nipo Tandale hapo nyuma. Na kabiashara kangu kamkaa, nachukua gunia moja na pima pima napata riziki maisha na
Aha. Ah, uko vizuri sana mwanangu. Nilikuwa nakusikilizia hapa nikasema bana kupitia Wasafi unaweza kuwa ndio nafasi yako ya kuchomoka.
Ndio. Da, kweli kweli kama mkubwa.
Au sio?
Ya, nashukuru sana.
Sasa kwa kuwa unajua vitu vingi na mambo mengi tumeongea, na kama alivyosema jamaa hapa, mimi na studio Mwanalizombe, itabidi nichukue mawasiliano yako afu tuone tunailink vipi wewe na Mwanalizombe kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Nitashukuru sana kama mkubwa.
Lakini nimeona talent yako iko vizuri, ukipata muda mzuri wa kutengeneza mambo yakae poa, inaweza likawa jambo lako.
Nitashukuru sana. Ndio.
Huenda mguu ukawa kijukuu cha mtume mzee, ikawa goma limeishia hapo.
Nitashukuru sana kama mkubwa. Kweli kama mkubwa.
Safari mpya ikaanza sasa.
Mimi pia nakukubali.
Au sio?
Maana tangu ulivyoanza, kwa sababu mimi nimezaliwa 94 nakuwa namsikia mpaka leo umri huu.
Yaani wewe 94, sasa mimi na kundi langu la Ad Blasters tumekuwa mabingwa wa nchi wa hip hop, kundi letu bora mwaka 95.
Bado na mimi hiyo nilisikia safari moja ilikuwa asubuhi Wasafi FM ulikuwa unasikiliza ukaona ongea zote hizo. Ulikuwa wewe na mkeo.
Ndio. Na nilikuwa na mke wangu kule kwa Zembwela kule.
Ilikuwa nasikia sasa kweli kitambo Kweli kweli.
Kwa Zembwela pale. Sawa sawa.
Ndio.
Haina noma mwanangu, mimi nitachukua mawasiliano na kila kitu, alafu tutaona tutawasiliana vipi nje ya kamera, alafu tutaona tunalimalizaje.
Ndio. Ah, basi haina shida.
Au sio? Jambo lingine?
Nashukuru sana kwa mkubwa. Ah, jambo lingine mimi sina bana kwa mkubwa.
Ndio anaondoka hivyo, sema.
Mimi jambo langu kama utanisaidia nitashukuru sana kwa sababu mimi napambana, mimi mwanaharakati nini.
Sasa kwa sababu ikakustukiza, tafuta ile bora kabisa ile unaiona ili jiwe hili.
Ndio.
Alafu ndio ukija kuzungumza na mimi tutakuja nalo hilo.
Ndio. Sasa
Au hiyo ndo kali yako?
nazo hii zipo kali kibao yani.
Au sio?
Na ngoma kama blaza iko kibao yani ambayo nimeandika zimetulia.
Sasa wezi andae kama mbili au tatu hivi, alafu sisi tutachagua, tutakwambia kitu gani tunafanya.
Ndio. Sasa ukupata sasa blaza nitakupata vipi?
Nachukua namba sasa, si hatuondoki tupo hapa.
Basi hapo.
Upo hapa.
Sisi naendelea na mambo.
Chobi Dar es Salaam.
Basi mimi nasubiria.
Chukua namba jamaa hapa. Oya.
Au sio? Pamoja mwana.
Huyo hapo. Tuna
Bana ile kipindi bwana litaua watu. Yaani naona watu wanakuja mzee madini ya kutosha, madingi manini mzee.
Bwana zama ndani.
Ngoja nizame zangu ndani mwana.
Zama ndani.
Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu.
Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Yaani vijana ni wampe heshima au aichukue.
Vizuri ni kwamba ni kumpa kabla ya kuchukua yeye.
Hivi akiichukua kwa nguvu
Itakuwa si vizuri, si vizuri. Heshima huwa kwanza inakuja.
Kwa inabidi tumrespect sana kabla hajaamua kuichukua heshima yake.
Ni kweli kabisa. Mfuateni, mfuateni, mfuateni.
Na akiichukua heshima yake kwa nguvu tutakuwa tumemkosea sana kwa vitu ambavyo amevifanya.
Ni kweli. Profesa Jay yuko vizuri. Anakubalika. Tena hata alipokuwa mjengoni bado alikuwa na wenzake wanamkubali. Yule mko wanamkubali. Hata mheshimiwa mwenyewe marehemu ameondoka, lakini anamjua mwana Profesa Jay ni nani.
Wazee bwana, ndio maana alisema hata kinywa cha mzee kina maneno mazuri sana na mazito.
Ni kweli kabisa.
Asante sana mzee.
Kila la heri.
Mimi nikushukuru.
Na sawa.
Na mimi leo kwa mara yangu ya kwanza ni jambo jema nimekukutanisha na kijana wako.
Nashukuru sana. Marhaba, hali yako mheshimiwa? La la la. Tumemkubali. Vizuri. Kabisa. Kwa hiyo heshima kama alivyosema, heshima mtu umpe au nichukue kwa nguvu, mpeni.
Heshima kubwa kwako.
Kioo cha jamii
Kabisa.
Nashukuru sana baba.
Tunacheza ngoma zake, tunasikiliza.
Nashukuru sana mzee.
Tunashukuru sana.
Nashukuru maneno yako nimeyasikia na yamenipa nguvu.
Ndio.
Ushauri mwingine labda niendelee na nini?
Ushauri mwingine, endelea, usiache siasa.
Siasa, muziki.
Usiache siasa kwa sababu umeelimisha wengi na wewe ni kiongozi mzuri kusema kweli.
Nashukuru.
Isipokuwa mambo ya siasa kama maji ya pwani yanajaa na kupwa.
Nashukuru sana.
Lakini ukisimama basi Mungu atakusaidia tena.
Amen, amen. Asante sana baba.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimeyapokea na nitayafanyia kazi.
Amina. Kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Mzee wangu nashukuru sana.
Asante Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Amina. Haya.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Goma lile likuambia zali la mentali, nikatokea katika afu nikakutana na mtoto mkali.
Ndio.
Bwana wewe, kutokea hiyo zali la mentali?
Vitu katika maisha wananijua. Yaani kawaida yani wananijua mimi. Yaani si tuseme kitu gani yani. Yaani mara kibao tu vitu kama hivyo hapo na mixer wazungu nini.
Ushakutana nayo ile zali la mentali?
Yeah, sana sana.
Ilikuwaje? Hem, tupe story yake kidogo.
Ya, mzunguko wa kimaisha tu, mazingira ya hapa hapa tu. Si unajua bwana, maisha huwa yanabadilika, ni sometime unakuwa uko right, sometime unakuwa sio, umeona bwana. Lakini nilikuwa na maisha yangu mazuri mpaka ambao watu wangu wa karibu wenyewe ni wakiniona yani mtu anatamani kulia hapa hapa wenyewe. Tuko mazingira haya yani kila siku anapiga kelele na mimi yani.
Zali la mentali hilo. Bwana we.
Mambo vipi?
Baba vipi?
Inakuwaje?
Mzee Jay vipi?
Inakuwaje? Inakuwaje?
Bwana nimekuona mbishi wangu mwanangu.
Mambo yakoje?
Unajua tutaishi pamoja.
Kama kawaida. Naona kitaa chetu si.
Mwanangu.
Kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida mzee Jay.
Huyu aliwatani sana sokoni hapa. Liwatani yani kama baba yetu. Alikuwa na mwanae mmoja anaitwa Niga. Yani hapa Idi Niga babake amekufa.
Idi Niga.
Alikuwa anakuja kuja kuchukua mchele hapa. Akija profesa wanangu yani da tunanona.
Oya oya.
Tunanona.
Bana pamoja wanangu, mimi
PCI.
Mzee Jay mwanangu.
nikasema mabalia fresh. Nimeona unaiongelea zali la mentali hapa na mwanangu
Akija mwanae mimi hapa.
Yeah.
Kibla, nikasema nikucheki maana ili zali lingine tumekuja kukutana mwanangu.
Ndiyo mwanangu. Mimi mwenyewe mwanangu bwana tunakutana mara kibao mpaka maskani kule Florence nini kwa mwanao mzozo.
Au sio? Ndio.
Ndo wale wale wote. Ndio maana mwanangu mmoja akaniambia bwana mwanao Jay yuko chini kule.
Pamoja sana sema.
Nikajua mwanangu maisha ngo nikampea hiki changu. Kwa hiyo nafika pale na kuona mwanangu unatea tea unaingia kwenye goma ndani.
Haina noma, tutajenga zaidi mwanangu. Au sio?
Pamoja pamoja mimi nakukubali.
Malizana na Wasafi.
Sawa baba.
Pamoja pamoja sana.
Respect baba.
Au sio mwanangu?
OG.
Jesus, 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 Jesus. Miko stand up. Tongwe Records,
Bin Laden.
Kwenye
Muziki nimeanza kabla yako, wengine ndani yako. Kwenye nimekula baadhi yako zaidi magama yako. Utaniambia nini?
kama ng'ambo tulitimba
Kwa kitambo yako utaniambia nini?
mjengoni, nilikuwa na baba zako.
Nilikuwa na mama zako, wengine mama zako.
Utaniambia nini?
Ni nangu au nichukue kwa nguvu? Nipe heshima zangu au nichukue kwa nguvu?
Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigala. Muziki huu umenifanya niwe mbunge.
Mbunge nisimame imara, nimekumi kama mlunge. Sina kama ndinde, na zaidi naomba unilinde.
Shukuru Mwenyezi na zaidi naomba unilinde. Na siri nyingi nyeti
Kama tailo la guest. Ukirequest wengine wana request.
nilishasema ngoma ya watoto haikeshi. Leo Jay na mada na kumalizia kesi. Watoto Wanaume pisikali mashauzi kama Jamila, twendi ina maana gani kama mnapoteza dira?
Wanaume pisikali mashauzi kama Jamila. Kwani na maana gani kama anapoteza dira muziki?
Muziki kwetu ajira, utwazi unanipa hasira kwenye muziki.
Muziki nimeanza kabla yako, wengine mama yako.
Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjera zako.
Siri yako tanyambia nini?
Kama ng'ambo tulitimba kitambo, kitambo kabla yako.
Ya kitambo yako tanyambia nini?
Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako.
Zako shahidi mama zako utaniambia nini?
Mnakuja mnapokea kama upepo.
Mnakuja mnavuma na kupotea kama upepo.
Mnajaji mnakuja kesho.
Wote najua mkikua mtajua wapi mlikosa.
Toa sauti na kata.
Mnasahau kisa cha kuku daima kibebi mzigo.
Mnasahau kisa cha kuku zaiba tubebe mzigo.
Sasa vipi jina dogo tu leo mnaanza
Utaniambia nini?
Mzigo na vigo.
kama una jicho la tatu ona, chezea mshahara dogo, sichezee kazi. Kabla hujanisema jichoni mwako toa kibanzi. Wengi mnajiita wanaharakati, kumbe waoga. Kamwe kunguru hanenepi kwa jalala.
La moja. Watoto wamevimba kama wamelishwa amila.
Watoto wanavimba kama
Wanaume pisikali mashauzi kama Jamila.
Twendi ina maana gani kama mnapoteza dira?
Aya,
Muziki kwetu ajira,
Ila asila. Kwenye muziki nimeanza kabla yako, shahidi mama yako.
ni mama yako.
Kwenye muziki nimekula zaidi yako, acha ngonjera zako.
Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjera zako.
utaniambia nini?
Kama ng'ambo tulitimba kitambo, kitambo kabla yako.
Kwenda kitambo zako utaniambia nini?
Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako.
Kwenda kibaya zako shahidi mama zako utaniambia nini?
Sikubali wanitune kama remote control. I'll make sure everything remains raw. Najitoa kafara nife na tai shingoni, machozi mengi machoni, badala fedha mfukoni.
Utaniambia nini? Oh. Utaniambia nini? Yeah. Utaniambia nini? Bana, utaniambia nini?
Bwana Motown Sanya, nembo ya mtaa, asante sana kwa time yako, kwa kunitazama au vipi? Nilikuwa naye Professor GZ, mbunge nje ya bunge. Asante kwa time yako, tukutane tena next time. Utaniambia nini? Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu?
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.